Safi.
Kwanza hongereni kwa kutinga hatua ya Kombe la Dunia.
Asante. Tuna furaha kikubwa kama Tanzania tunafurahi kufuzu World Cup, ni mara ya kwanza.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kuwafunga Cameroon kule kwao na hapa nyumbani?
Haikuwa rahisi, ni juhudi za tulisikiza maelekezo ya teacher, ndio mnaona tumefanya vizuri. Cameroon tumeshinda goli 4, huku nyumbani tumekuja tumeshinda goli 1, ya tumefuzu.
Kwa namna ambavyo mashindano yalikuwa yanaonekana kuwa magumu, mlitegemea hili kwa mapema kwamba hatimaye na sisi tutafuzu?
Ya tuliweka malengo ndio maana tumefuzu. Yeah.
Mmemaliza kuwa na goli 10 katika mchezo huu, ulitamani uongeze ili umpite yule ambaye ana magoli 12?
Ya nilikuwa natamani sana sana, yani ndio ilikuwa ndoto yangu, nawaza usiku na mchana nafanya nini ili niweze kumpita Mkanada, ila imeshindikana. Ndio.
Changamoto ilikuwa iko wapi? Idadi ya magoli yamepungua.
Nyenyewe mnaona, mlikuwa mnaona wanakaba wawili watatu walikuwa wananizuia kwa sababu wanajua mtu fulani ukimwachia atakuzuru, ndio wamefanikisha kwa hilo.
Katika mechi
Na tempo.
Yeah?
Kilichofanya mechi na tempo leo.
Si unajua wenyewe walikuja kwanza, walikuwa wanagoma kuingia uwanjani. Kisa wanasema mimi mwanaume. Walikuwa wanasema mwanaume ingizeni timu uwanjani, hataki. Wakati tumeenda Kameruni, nilienda nikakaguliwa, wakakuta wa kike. Tunafika huko hawataki kuingiza timu uwanjani. Ila nadhani wangekuwa wenyewe wanaongoza goli 4, wangeingiza timu uwanjani.
Hiyo hali wewe uliichukuliaje baada ya kuambiwa vile na ukakaguliwa?
Ukiwa unataka mafanikio lazima upitie changamoto kama hizi.
Katika changamoto hiyo umejifunza nini wewe kama mwanasoka pia?
Mimi nimejifunza mambo mengi, hasa niseme kwa wachezaji wanaopitia wakati kama huu, wasikate tamaa, ndo mwanzo wa mafanikio.
Katika michuano hii timu gani ilikuwa ngumu hasa mlivyokutana nayo mkasema hii hata kama tukifuzu itatupa shida lakini nitaikumbuka zaidi?
Walikuwa Cameroon ndio wenyewe tuliocheza nao leo.
Mnaenda sasa Kombe la Dunia, shukrani zenu za dhati mnawapa nani hasa katika michuano hii mpaka hatua hii?
Viongozi wa serikali na TFF na Watanzania kwa ujumla, tunawashukuru kwa kutusapoti, wazidi kutusapoti mpaka tunapoenda India.
Unawaambia nini Watanzania?
Wafurahie ushindi, wafurahie kufuzu World Cup. Kwa mara ya kwanza Tanzania inaenda World Cup.
Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba Mungu akijali linakuja nchini?
Ni mipango, kila kitu kinaenda kwa mipango. Tutapambana, ikiwezekana tutakuja nalo.
Shukrani sana.
Asante.